Hii project tumeanza 2019 baada ya kuzungumza na Mheshimiwa Diwani David Kilua kusema kwamba kuna uwezekano wa kushirikiana na kijiji ili kujenga sehemu ya utalii. Kwa baada ya hapo tukaanza kununua mashamba na ardhi, na shukrani kwa ndugu wa hapa, kina familia ya Semkuruto, Sembuyagi, walisaidia sana kufanikisha mradi. Na hii ardhi yote ambayo tunayo of course ni ya nani, ilikuwa ni ya kwao, na wametusaidia kuturuhusu kufanya huu mradi. Na vile vile tuna ushirikiano na kijiji cha Magila, Magila Village Council, na ni shareholders vile vile kwenye huu mradi. Huu mradi umekuwa funded 100% na mimi David Mchaina na mke wangu Grace Mchaina, wote tunaishi Canada, na tumecommit kwamba tutakuwa na hela mpaka phase ya kwanza kuimalizia ili tuanze kupokea wageni. Sasa hivi tumesha phase ya kwanza, kuna phase ya pili tutafanya expansion ya cottages na sehemu nyingine kwa kulala kwenye matenti na vitu namna hiyo. Lakini tunatoa shukrani kwamba tumefikia mpaka hapa kwa ajili ya ushirikiano ambao tumeupata kwa wanakijiji wa Magila. Vile vile nataka kutoa shukrani kwa kanisa Magila Msalabani kwamba tumekubaliana kushirikiana kwenye tour ya Magila Msalabani. Kuna point of interest kama 22 ambazo tutazishughulikia, na vile vile hiyo mapato ya hiyo tour tutagawanya pamoja na kanisa Diocese ya Tanga. Kwa hiyo tunasubiri kwamba hii phase ambayo tunayo tushaimaliza kabisa kabisa. Tuna cottage kama tatu hazijamalizika. Kwa kumalizika tutakuwa na cottage kama 9 na tutajenga nyingine mwezi unaokuja kama 4 hivi, alafu tunaingia phase ya pili. Wawekezaji kutoka nje, huu mradi utawapa confidence kwa sababu inawezekana kwamba tunavyokaa huko nje, mimi nimekaa nje miaka 40 sasa, wakati wote unaambiwa kuweka hela Tanzania, kuweka hela nchi ya tatu, sijui dunia ya tatu ni matatizo, lakini umedemonstrate kwamba inawezekana kwa ushirikiano na kijiji, ushirikiano na kanisa, ushirikiano na vijana wetu hapa wa Seluka na Magila in general, ambao tumesaidia kusaidiana kazi hapa ujenzi wa hii. Tumetumia hela nyingi sana, tumetumia masaa mengi ya wanakijiji hapa, na vivyo tumepata msaada of course wa hii ardhi ambayo tunasimamia sasa hivi kutoka kwa ndugu zetu wakina Semkuruto, Jones na Sembuyagi na wengine. Kwa hiyo ni shukrani kwamba tunapoeleza watu nje kwamba msiwe na wasiwasi, msiogope kwamba kuwekeza nje nchini kwetu. Na mimi nimewekeza hapa kwa sababu nimezaliwa hapa. Hapa tuna ya kwanza ni maporomoko. Ni kwamba bahati mbaya mwaka huu umekuwa ukame, hatuna maji, lakini Disemba tulipata mvua kama 4-5 hivi, kulikuwa na maji mengi, na tunategemea kwamba kutakuwa na maji mengi miezi inayofuata. Sasa hiyo ni moja hapo maporomoko. Vile vile milima, tuna East Usambara Mountain, na unaona kwamba hata hizi kote zetu ziko kwenye nestled kwenye Usambara Mountain, halafu na hapa chini ni poromoko la mwisho ambao tuna hii cottage. Na kitu kingine, kuna ndege wengi hapa. Kwa hiyo watu wengi wanapokuja wanaweza kuja kuangalia ndege na kuburudika. Na kitu kingine tena ambacho ni muhimu ni Magila Msalabani, zile ile tu niliyokueleza ni very historic, one of the first churches in Africa, and we continue to cherish it and to support it. Kwa hiyo ni moja wapo hiyo. Na kitu kingine ni kwamba kama ndio kutembea kwenye huu mto, umeona kuna potholes. Okay, zile potholes ni kitu ambacho very unique and very rare to find. So that also is a very important aspect of this project. Na kitu kingine tena ni community. Community yetu ya Seluka na Magila, one of the things we want to do is traditional tours na traditional dances and things like that. Tujafikia hapo, lakini it's a long term plan to do that. Na kitu kingine tunazungumza na kanisa kuwa na vibanda vitatu vinne kule kanisani vya ambao vina Vitajengwa kwa ajili ya kusymbolize traditional homes, traditional huts and things like that. So be Bondei, Usambaa, Zigua, Digo and so forth. Kwa hiyo hiyo inaendelea vile vile. Kwa hiyo kuhusu utamaduni tutaupromote namna hiyo.
Mwenyezi Mungu, twakuomba ubariki ua huu ambao watu wako watakuwa wakijipumzisha na kufanya matafakari mbalimbali. Jalia isiingie hatari yoyote mahali hapa itokayo kwa shetani au kwa watu wabaya, bali upende wenye makazi haya wabarikiwe sana nawe, wakastawi na kukaa salama kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae mahali hapa hata mwisho wa maisha yote. Amen.